Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Karibuni sana jamani wazee wangu. Pitisha mzee baba, nipitisha. Alafu ndo unasikia aye, si nilikuwa naingia hapo.
Hapo sasa. Lakini watu wanangoja leo show.
Yeah.
Watu wanangoja tu show. Sisi leo ilikuwa tu kuhakikishia watu show ipo na watapata mziki live.
Na tunawahakikishia kabisa kwamba tutawapa burudani ya kutosha.
Sio tracks.
Waje kwa wingi sana.
Mmebadilisha mtindo ama mko bado kwa mtindo huu huu?
Mtindo wetu ule ule tu, isipokuwa mambo ya kisasa lazima tuweke vitu vya kisasa kidogo.
Mahanjam.
Mahali. Ama unataka kuiona?
Hebu piga tena.
Nipige tena.
Wewe usinipe mimi hata sasa jina nitashika vipi? Eh? Wajua sauti inasikika na vile Mwala alivyosema kwamba na Melody kwamba kuna watu walikuwa wanashangaa hii bendi iko wapi.
Iko vile vile.
Sasa hivi makao ni hapa Nairobi.
Makao yetu ni hapa hapa Nairobi, ndio.
Nyote mko Nairobi?
Sote tuko Nairobi. Yeah.
Na wakati mnaitwa show inabidi mkusanyike. Katika umesema kwamba kuna wale ambao tulisema kwamba tayari walitangulia mbele za haki na kadhalika ambao walituacha, lakini katika bendi iliyosalia kuna watu wengine wamerecruit ambao kuboresha kuhakikisha kwamba sauti zote na kila kitu sawa, ama vile mlivyobaki tu katika ile Les Wanyika ya zamani ndivyo mlivyo tu.
La, kuna wengine tumewaingiza solisti na waimbaji wengine. Yeah. Safu ya waimbaji yuko huyu Joseph Rama Kocha na Rajabu Kadima.
Rama Kocha, Rajabu Kadima. Yeah.
Joseph, wewe hasa sauti ni gani? Unajua pia nilikuwa kwa kwanza.
Sauti yangu hasa ni sauti ya kwanza.
Ya kwanza.
Paulina mama, shemeji naleta mashitaka e, sielewi lengo la nduguyo, vibaya sana oh.
Shemeji naleta mashitaka ye,
Naona imani yake oh, ni ndogo kwangu mama.
Ndio.
Huwa mnahisi vipi mkigundua kwamba wazee kama hawa ambao tuko nao hapa kina Mwala,
Watu wangapi?
wazee alafu pamoja na vijana sasa kama sisi hapa hivi namuona Gerald ako kwenye kamera, Stacy yuko hapo kwenye digital world. Vijana kama sisi bado pia tunafurahia hizi nyimbo. Nyinyi mnahisi vipi kwamba ni nyimbo ambazo zinapendwa na wazee na zinapendwa na vijana? Ina maana kwamba bado kizazi kinachozaliwa, kizazi kijacho bado kitazidi kupenda nyimbo hizi.
Tunafurahia sana kwa sababu ni kazi mzuri tulifanya. Pia ni kama shule, hata wale musician wengine wanacheza nyimbo zetu. Ukitembea Nairobi mzima kwa hizi maklabu hutakosa kusikia mwenye anacheza afro ama sijui sina makosa. Kwa hivyo si ni furaha kwetu kwamba tulifanya vizuri. Kazi ya muziki ni kufanya ujulikane, ufurahike, yani watu wafurahie, sio kitu ya kujificha chini ya maji ama wapi, kuwe milele yani. Nafikiri umenielewa.
Pamoja na mawaidha pia tuliowapatia, maanake nyimbo ni mafunzo.
Naam.
Muziki ni mafunzo. Bila mafunzo